Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations, Homina.
ANYAWILE CHAULA kutoka Makete Ruvumbo. Mbele yako hii madhabahu inaitwa Homina, ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu jitambulishe.
Mimi naitwa ANYAWILE CHAULA kutoka
Kutoka Luumbo.
Luumbu. Ndio.
Umesema kwa siku ya leo unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa namna alivyokuponya, kwamba ulisumbuliwa na miguu zaidi ya miaka 15.
Amin. Sawa.
Mahangaiko yako ilikuwa ni hospitali ya Ipinda Kyela, ukafanyiwa operation ya hiyo miguu. Hebu tuambie ilikuwa kwaje ulipofika kwenye hiyo hospitali ya Ipinda Kyela, ulipofanyia operation ya hiyo miguu kiliendelea nini?
Nilipofika pale wakasema unataka tukupe vidonge tukupe nini? Nikasema mimi mtaangalia nyinyi utaalamu wenu. Wakasema sisi tunatoa kidudu ambacho kimevimba
Kwenye hiyo miguu.
kwa hiyo mguu.
Wakafanya operation.
Wakatoa, ndio.
Walipofanya operation ilikuwa kuwaje maendeleo ya hiyo operation katika maisha?
Ikaonekana baada ya miezi 5 ikarudi pale pale.
Ile hali ikaendelea vile vile.
Ikaendelea pale pale.
Je, ulikuwa hujawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Waganga wa kienyeji sijaenda, nikafika Ikonda tena.
Ukaenda Ikonda.
Ndio.
Ulipofika Ikonda ikawaje?
Kwa mara ya kwanza nilifika wakanipa dawa ya kupaka. Haikufaa kitu. Mara ya pili juzi juzi mwezi wa 6 mwaka huu nilipoenda ndio wakapasua tena.
Wakakufanyia operation tena.
Ndio.
Manake ile hali iliendelea tena ile miguu.
Ikaendelea hiyo hiyo.
Baada ya kufanyia operation ikawaje?
Baada ya kukaa toka mwezi wa 6 mpaka leo nikakuta bado inauma. Sasa kipindi hicho cha nyuma hicho ilikuwa ni jeupe. Nauli kawa ni ndogo, akaja mama. Kipindi cha kuhitaji nije nikasikia pameshafungwa hapa, hamna nafasi. Ikabidi nitulie nyumbani. Baada ya kuulizia ndio nikaja hapa.
Kwa hiyo hapa ulifika lini sasa?
Hapa nilifika Jumatano.
Jumatano. Kwa hiyo ulifanya ibada ukaombewa Alhamisi.
Ndio.
Baada ya kuombewa Alhamisi miguu yako ikoje?
Miguu yangu kwa kweli nakuta nafuu.
Haleluya. Umepona nafuu.
Imepona.
Haleluya. Tembea tuone, tembea. Nenda nenda, Rufumbo Ipinda nini? Geuka tena. Haleluya. Wakati unakuja hapo ulikuwa huwezi kutembea kwa namna hiyo kulingana na maumivu ya miguu hiyo.
Siwezi kabisa, nilikuwa na mkongojo.
Ulikuwa
Na mkongojo.
na mkongojo?
Ndio.
Hebu play kule nyinyi. Huyu amekuwa huyo. Huyo mtu huyo na mkongojo wake huko wapi?
Nimeleta hapa.
Sasa nyinyi mtapigwa fimbo nyinyi.
Alijua wa kuchoma.
Alikuwa anatembea huo sasa. Kuna tampa tembelee tena? Wewe shika nyuma yake sasa ili atembee, kwamba atembelee mkongojo siku hizi.
Amina.
Na twende babu Rufumbo. Haleluya, geuka tena, geuka, geuka, geuka. Haleluya. Sasa hiyo fimbo inafanana na urefu wake. Unainua juu wewe. Sasa unampima yeye. Twende babu Rufumbo. Haleluya.
Inatosha, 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 inatosha. Ndugu yake, unasemea nini kuhusu ushuhuda?
Asante. Mimi nazidi kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Homina. Amenifufua mimi pia nafufua na wandugu zangu.
Haleluya. Huo ndio uinjilisti kutoka Ruvumbo. Naona mtumishi anakusanya kijiji kizima. Haleluya. Baba, naamini kwa nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako, ninafuta hayo maagano ya magonjwa ndani mwake. Mwisho. Mwisho. Hiyo homa haitarudi tena hiyo miguu. Haya, malizika. Mwisho. Mwisho. Mwisho.